Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghama man jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman waj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhnibata bittaqwallahi azza wa jalla. Ittaqul ilaha al-alamin fa innaha izzun wa hirzun fi dunya wal marja'i fiha ghina darain fastamsiku biha walzam tanalu ma tashtahi wa tad'i. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami bayinatihi: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allah azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi ya kushukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha siku ya leo, siku kubwa au siku ya Idi ya wiki, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema ya afya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie, atupe umri kwa khairi na afya, na itakapofika siku zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ndugu zangu Waislamu, najihusia na kuwahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu, tumuche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mwenye kushikamana na takwa huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia maisha bora mbili, hapa duniani na kesho siku ya mwisho. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia sisi tumuche au tuishe katika takwa, kumucha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutekeleze, na katika yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza tujitahidi kuepuka nayo. Hiyo ndio itatufikisha katika saada dunia wal akhira, itatufikisha katika maisha bora ya dunia na kupata fungo letu katika siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, maudhui khutbatuna leo natakalam an kaifa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu bihaja tamasa bi an na'rifa kaifa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, wa khususan fi zamanina hadha. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo tunataka tugusie hata kwa uchache namna gani au namna alivyokuwa au namna vipi alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi kweli ni mlango uliokuwa pana na ni mlango sisi tunao haja zaidi ya kila kitu kwa zama zetu hizi, kwa kuwa na hususan katika miji zetu kama hizi, kwa kuwa tukitizama ulimwengu unavyoenda Ni kutaka kututoa sisi kujua huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa. Hii kishaondolewa, kishaondoka katika maisha yetu, tujue kama sisi tunabaki Waislamu jina kama wengine walivyokuwa wandugu zetu wengine makafiri wenye kuwa katika Ukristo, wanabaki na Ukristo, lakini wao wako wapi na Isa bin Maryam? Na hawajue hata sifa moja ya Isa bin Maryam. Na tukitizama hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma au kutumiliza mitume waongoze watu. Mwanadamu yoyote mwenye hana kiongozi mwenye kumsimamia anakuwa kama hayawani, na ndio ikaja lazima hata katika uslubu ya dawa, hata katika ilivyokuja katika uslubu za dawa, mukitoka wawili dawa, lazima kati yenu mujichague moja kati yenu awe amiri wa ile safari. Hii ni uslubu, ni kuanzia huko Mwenyezi Mungu, hikma Mwenyezi Mungu kaweka katika Suratul Al-An'am aya yake ya kuanzia 83 mpaka 90. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja mitume kuanzia Saidina Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Nuh, Daud, Suleiman, Ayub, anaenda mpaka Musa, Harun, Yusuf, anaendelea mpaka Elias, akizungumzia Yunus, akizungumzia Lut alayhi salam, Ismail. Baada ya kuzungumzia kuanzia aya ya 83 mpaka kufikia aya ya 90, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao tunaokutajia hao orodha ya mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja hao, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia katika hidayah, kawajalia wawe mfumo mzuri wa kuigiza, basi na wewe upate kuwaigiza. Kuwaigiza kwa nini? Kuwaigiza katika ibada zao, kuwaigiza katika maisha, namna ya kuishi katika society, katika jamii. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamweleza lazima afuate hawa anaowatajia mitume kabla yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawatuma mitume wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kiongozi, awe kuwa kuongoza watu, kutoa watu katika giza, kutoa watu katika shirki, kutoa watu katika mambo ya lahu, mambo ya upuuzi, kuwapeleka katika nuru ya hidayah. Na hakuna mbora ya hawa mitume wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi itakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora ya hawa wote wa mitume, na bali si mbora ya hawa mitume peke yao, bali yeye mbora katika ulul azmi mina rusul, katika mitume tano waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo Nuhu alayhi salam, Ibrahimu alayhi salam, na Musa alayhi salam, na Isa alayhi salam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume Muhammad ni mbora wao wa hao tano waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka sisi mfumo wa maisha yetu yote iwe nani? Iwe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ahzab aya yake ya 21, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir wa dhakara llaha kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakumbusha, anasema nyinyi tumekwisha kuwajalia huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunawaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kilelezo au kuwa kiigizo, kuwa mfano mzuri kwenu katika maisha yenu yote. Lakini kwa nani hao? Mwenyezi Mungu anatoa khitabu kwa nani? Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, kwa wale wenye wanataraji, kwa wale wanataraji siku gani? Wanataraji kama kuna kufa, wanataraji kama kuna kufufuliwa, wanataraji kiwa wao wataraji kama kuna kufa, wataraji kama kuna kufufuliwa, wataraji kama kuna hisabu siku ya mwisho, wataraji kama utahesabiwa na utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nini? Njia ya kupatia nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukataka njia ya kusalimika hiyo siku ya mwisho, ni mfano mfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kuna watu wanamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvaa makanzu. Kuna watu wanamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvaa viremba. Kuna watu wanamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweka ndevu zake nzuri. Kuna watu wanamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuvaa suruali ya sunna fupi. Kuna watu wanamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusherekea kuzaliwa kwake. Hii yote ni katika mtizamo wa kila mmoja. Hapa tunakuwa tunamgawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni mfanyabiashara au ni kiongozi, lakini mtume kwa uongozi yangu hayuko. Mtume alikuja kwangu mimi ni kwa ajili ya ibada, alikuja katika ajili ya ibada. Ndio makosa sisi wote tuenda nayo. Unakuta wewe mtizamo wako wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamwangalia min zawia, unamwangalia kwa mtizamo wa jambo wa jicho upande moja. Mtume hakuja kwa ajili hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nini? Tunarudi kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-An'am aya yake ya 162, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tizama sasa, hapo ndio inatakikana uswa ya mtume ikwe tumfuate uswa katika mambo haya. Formula ni katika Qur'an. Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nini? Ina salati, katika ibada zetu. Swala hapa ilikuja kwa maana ibada, swala, swaumu, zakati, hija, yote mfano uswatu nani? Uswatu hasana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahyai, hakika na maisha yangu kwa ngazi yoyote huko. Wewe ni mfanyabiashara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa igizo chako. Wewe unaajiriwa, unafanya kazi kwa bosi wako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa kigizo kwako. Wewe ni bosi, wewe ni kiongozi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni kigizo chako. Wewe ni mume ndani ya nyumba yako, una mke mmoja, jua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 25 kaishi na Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, mke mmoja peke yake. Kigizo yako itakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mwanaume una wanawake zaidi ya moja, jua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Sayyidatuna Khadija kaoa wanawake zaidi ya moja. Mtume atakuwa kiigizo chako katika maisha yako. Hakuna sehemu yoyote katika maisha yako, hakuna sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamkosa. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka tuigize watu wengine, hata mitume wengine kuwaigiza? Kwa kuwa tizama kwenye aya ilivyokuja, laqad kana lakum fi rasulillah. Wanachuoni wanao wanazungumza ila qad litahqiq daiman, litahqiq daiman, manake laqad, hakika, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa kiigizo kenu, mfano bora kwenu daima. Daima maana nini? Zama zote, zama zote. Sisi katika ulimwengu tunavyoishi leo, modele tu ya nguo leo, hii nguo hii gilet leo unavaa, baada ya miaka 10 itatolewa gilet modele nyingine. Nguo unavaa leo, baada ya siku kidogo itabadilishwa, itakuja ni modele ya mtu mwingine. Na kila kitu ni hivyo, isipokuwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 15 siècle iliyopita mpaka leo na mpaka siku ya kiyama, haina changement, haina mise en jour, haina update, haina kitu yote tena kurenouveler. Ni uswa wewe, kila zama yote itakuja, generation yetu, generation iliyopita, generation itakuja watoto zetu, na generation itakayokuja baadaye, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa nani? Uswatun hasana, atabaki kuwa kigizo bora nzuri mbele yao. Mitume haiwezekane, lakini wa mitume wengine ni vigizo vile vile. La, mtu Mwenyezi Mungu alishasema ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Mitume wengine kuna wale hawakuoa, Hawezi kuwa mfano bora kwangu mimi na bibi na mke. Kuna hivyo hivyo mitume wenye hawakupata watoto, ule naye hawezi kuwa mfano bora kwangu. Kwa nini? Hakuwa na watoto. Kuna baadhi ya mitume yenye hawakutengeneza hata daula, hawakutengeneza hata nchi. Alikuwa mtume nao, lakini hakutengeneza nchi. Sitasoma siasa kutoka kwake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia laqad kana lakum fi rasulillah. Maanake zama zote, nyanja zote, kazi yoyote utakuwa nayo au sehemu yoyote utapitia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa nani? Atabaki kuwa kigizo katika maisha yako. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wallahu alhamdulillah wa shukru lillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa usi nafsi mudhniba dhanbi taqwallah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, najihusia na kuwahusia tena tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote, katika ibada zetu, katika maisha yetu yote tunavyoishi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wa kumfuata katika sehemu fulani na kuacha sehemu fulani. Tukienda sisi wote tunajua na tunaona katika jamii yetu hii ya Kongo, na sisi wenyewe hatuna huruma wallahi, ndugu zangu Waislamu. Katika jamii ya Kongo, sijue wote, uliza kila wote wanasafiri kwenda nje. Hakuna watu wanaritaji hata Ulaya, watu hawaritaji wanavyoritaji hapa ndani ya Kongo. Hakuna watu wanaritaji kama watu wa Kongo. Nini kinatokea wapi? Kwa nini? Kutokumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukumchukulia kama ndio kiigizo chetu katika maisha yetu. Hatumchukulie kama yeye kielelezo chetu katika mfumo wa maisha yetu. Tunamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada ya swala basi, lakini kwenye kazi yangu mtume haingilie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni uswa, ni kiongozi katika jambo lolote. Hakuna jambo lolote utaishi ndani ya maisha yako umutie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya macho yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Ikiwa wewe una watoto, nenda uliza alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi yake juu ya watoto. Ikiwa wewe ni mume una mke au wake, uende kuuliza, uliza mtume alikuwa akiishi vipi na wake zake. Ikiwa wewe ni unaajiriwa, unafanya kazi, uende kuuliza mtume aliwahi kufanya kazi? Naam. Hizi sifa zote, hakuna kitu wewe utafanya sema uwe katika maasuya na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu, hapa hutampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna kitu chochote katika maisha yako, hakuna utampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa watu wote, mbora wa kuigiza kwa watu wote, tofauti na watu wengine. Tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika malezi ya watoto zetu, katika undugu wetu mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kuishi kwetu na familia zetu, mke wako, watoto zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hadith anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni mbora mwenye anaishi vizuri na familia yake, watoto zake, mke wake au wake zake, au na wazazi wake na ndugu zake. Huyu ndio mbora wenu, na mimi ni mbora wenu, naishi ninavyoishi na watu wangu wa nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatu hasana katika kuishi, kuamiliana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Hakika ikiwa wewe waamini kama waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uishi uamiliane, uishi vizuri na majirani. Majirani wote, sijasema Waislamu peke yake. Kwanza alhamdulillah, huku kwetu haupati wajirani Waislamu wawili pamoja, maana wajirani wote wanakuwa si Waislamu. Lakini mtume alijua kwa kutaka sisi tuishi vizuri na tuwe mfano vizuri kwa watu wengine, lazima tuishi vizuri hata na wale wasiokuwa Waislamu.
Lakini baadhi ya watu wanaopinga hata jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaopinga kujulikana hizi sifa, uswa, ile mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isijulikane katika jamii. Mambo kama haya wanakuja kuchotea hata fitna baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mpaka inafikia daraja baadhi za itikadi mtu anakuwa anaona kama huyo kafiri haiko ndugu yangu, anaona tu amsukume, amupige ama amdunge kama kisu ama muue. Hii haiko katika Uislamu. Kafiri mwenye hakudhihirisha uadui kwako haiko adui wako. Mwenye kudhihirisha adui hapo lazima kusimama kujitetea. Ndio Uislamu inafundisha hivyo. Na Mtume njoo kisi Mtume aliishi, njoo kisi Mtume alikuwa akiishi. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipita janaza, ilipita nini? Tupate mafundisho ya Mtume. Na ndio sehemu za kumfuata Mtume Muhammad. Tusimwangalie Mtume Muhammad kwenye swala peke yake, tusimwangalie kwenye saumu peke yake, tusimwangalie kwenye hija peke yake. La, Mtume Muhammad janaza ilipita, Mtume akasimama. Aliposimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalisimamia jeneza, huku akimwangalia anasikitika, akisikitika kama kulia. Masahaba akamweleza, ya Rasulullah, inaha lilyahudia ya inaha janaza lilyahudia ya Rasulullah. Asema ni janaza ya Yahudi. Mtume akawaangalia kwa hasira, akawaangalia kama akasema, alaysa nafsan au alaysa nafsan? Akasema, je, ile sio nafsi? Angalia Mtume Muhammad, huruma aliyokuwa nayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi iliyotoka bila kumwamini anaenda na huzuni. Tofauti na sisi, ha? Tofauti na sisi. Sisi na Muislamu mwenye la ilaha illa Allah wamkufurisha, la ilaha illa Allah wamuingiza motoni, wakusudia watu waingie motoni, wewe usiingie motoni. Maana wewe usalimike, usiingie motoni, lakini wengi wenzako waingie motoni. Na pindi uona ndugu yako Muislamu anateleza, badala ya kusema astaghfirullah, baada ya kusema kumreproche, wa kumsogelea, ndugu yangu, jambo lifanya ni kosa, mrudilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikitike alipokuwa akisikitika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwanza inawezekana hata ukasema alhamdulillah kwa kuwa na kufuru, alhamdulillah kwa kuwa atakuwa mtu wa motoni. Tofauti iko wapi wewe na Ibilisi? Tofauti itakuwa wapi wewe na Ibilisi? Ibilisi anafanya juhudi yote watu waingie motoni, na wewe wafanya juhudi watu waingie motoni. Haiko mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya anasema, inakuja anasema nafsun falatat minni ila nar, aseme nafsi ya ule Yahudi inaniponyoka mikononi inaenda mpaka motoni. Huzuni anakuwa nayo, ile hamu alikuwa nayo ya dawa ya kufikisha kheri kwa watu. Siku nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ya Mtume Muhammad, msikilize, anaenda kumtembelea kijana barobaro, kijana aenda kumtembelea kijana gani? Muislamu? La, si Muislamu. Mgonjwa, si Muislamu. Aenda kumtembelea, kufika Mtume anamkuta kijana yuko kwenye sakaratul maut, yuko kwenye sakaratul maut. Mtume anamwangalia, anamwambia sema la kul la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtoto anamwangalia, anamwangalia baba yake. Mtoto anamwangalia Mtume, anamwangalia baba yake. Mwisho baba yake akamwambia ati Abul Qasim, ya ati Abul Qasim. Akamwambia mwanae fuata hivyo hivyo Abul Qasim anakueleza. Moja kwa moja huyo mtoto kijana akatoa ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hapo kwa hapo akafariki. Mtume akatoka na bishara, akatoka huku mtume anaonekana anafurahi akisema nini? Maneno yake shahir sallallahu alaihi wasallam akisema alhamdulillahi alladhi ankadhahu bi minan nar, alhamdulillah ambaye Mwenyezi Mungu kamuongoza huyu kupitia kwangu kutokana na moto. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatakia kila mmoja aingie peponi. Sio mimi na wewe wajiona kama wewe ndio washikamana vizuri, pepo ni ya kwako, wale hawastahiki pepo. Waenda wewe washikamana na swala, waona wale wenye wavivu kwenye swala, waone kama wale, badala kuwareproche wakurubie swala, waona kama wale ni watu motoni, wamekwisha dhalina, wale washapotea kabisa. Lakini sio hivyo, itakuwa wewe huwatakii khair. Unaweza wewe uko kwenye swala, uko katika madhahir, ulimchukulia mtume katika jambo fulani peke yake, katika suna moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukasahau mambo mengi. Ulimi wako hauchunge, mdomo wako ulimi huchunge, mikono yako kwenye haramu huache, kwenye mariba, kudhulumu mali ya watu, miguu yako, tumbo lako laingia mali ya haramu, Mtume yuko wapi kati yako? Pepo gani utapata? Huwezi pata hii madhahir, hii madhahir zote mnatuona na maparanzi hazimuingize mtu peponi, ndugu zangu Waislamu. Ni lazima zishikawane na tabia nzuri aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi tabia ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo kwa ile hamu alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiningania watu katika Uislamu, akiningania Makuraishi. Akakuja mmoja katika maswahaba Abdullah bin Umm Maktum, akamwambia ya Rasulullah, nifundishe naje unifundishe kwa yale yalikuteremkia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kwa mashuhuri, iko busy na nani na hawa wenye hamu yake anataka wasilimu kama hivyo, huyo iko Muislamu. Mtume akakuwa kama na anamuinyore, ni kama hamu hajihusishe naye. Huyu anataka mfundishe kwa yenye ilimshukia wahi ilimshukia kwa Mwenyezi Mungu, yeye mtume anataka kulingania. Tizama itabe ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu anakuja ndio kashuka sura Abasa yenye tunasoma kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, anamkemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, huyu anakuja kusoma kwako, kujifunza kwako? Sasa mtume yeye hamu yake ni kuingiza watu wapi? Ahakikishe kama hakuna yoyote atakuja kuingia, ataingia motoni baada yake. Ndio kuja katika sura tunazosoma katika Suratul Kahf siku ya Ijumaa kama leo, katika aya yake ya 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'min bihadha alhadithi asafa. Yani kwa ile hamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo ya kulingania, hataki mtu yoyote aingie motoni. Mwenyezi Mungu paka akamwambia huenda utajiangamiza. Maana yake mtume kichwa hakipumzike, ni kutaka tu watu wote waongoke, ni kutakia watu wote kheri. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema utajiangamiza, utaangamiza nafsi yako ili wapate kuamini kwa yale unawaletea, kwa hayo unawaletea. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuangalie sisi tuko wapi na wapi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfadda min hawlik. Mtume angekuwa na moyo mgumu yenye tunayo sisi, hatuna rahma, kama hakuna yote angemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata miaka ilipita ilikuwa Muislamu alikuwa kudwa. Kudwa maana yake alikuwa bon exemplaire. Yeye alikuwa bon exemplaire katika society Muislamu. Leo Muislamu anakuwa robo. Tabia ni tabia, msifikiri ni kitu kingine, ni tabia ndio inasababisha watu kukimbia. Hatumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaiga watu wenye Mwenyezi Mungu hakutuelekeza kwao kuwaiga. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri na huruma, na ile huruma ndio ilisababisha mpaka leo si mimi na wewe tuko Waislamu. Huruma yake kwa watoto, huruma yake kwa wanawake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata kiswali hivi mtoto anakuja anapanda juu ya kichwa yake, mtume hata inuka kwenye sijida mpaka mtoto atoke. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha swala, alishaingia sura refu, akisoma sura refu, anasikia mtoto analia nyuma huko, moja kwa moja anapunguza aya, anasoma sura fupi. Huruma nani? Ya yule mama. Huyu ndio Mtume Muhammad, huyu ndio uswa, hizi ndio za kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si madhahir, si maparansa yenye hizi tabia ndio inakuwa ni sababu kubwa ya sisi kuingia peponi, si maparansa, ndugu zangu Waislamu. Tabia ni katika hii maparansa tunazo, maparansa tunazo zikiambatana na tabia. Unazo ndevu zako nzuri, alhamdulillah, za suna, unavaa suruali yake fupi ya suna, na tabia ikiwa nzuri, wallahi wewe ni mashaallah, wewe ni murithi. Lakini utakapokuwa na hizi madhahir maparansi, kisha wewe unakuwa kinyume na tabia, wallahi unakuwa ni contraire yake. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an sahabati Rasulillah ajma'in, خصوصا من سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وعنا معهم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين، واغفر لنا نبي أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله.